Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Sasa tunaona mwanamuziki Harmonize anaendelea kulialia kwenye mitandao akimlilia Kajala. Unapokuwa unamuona Harmonize anaendelea kumlilia Kajala, unapata picha gani hapo?
Labda kweli amejifunza makosa yake, anatamani kurudi, anatamani kurudisha familia. Kuna posti yake moja nilisoma anasema ukiachilia mbali kuvimba, labda mimi ni Konde Boy, sijui ni hivyo Harmonize, sijui teacher, sijui nini. Lakini inapokuja swala la amani yangu najiangalia mimi kama Rajabu. Ndio kitu ambacho nilimuona kabisa kwamba da, mshikaji kweli anaweza kawa anamaanisha. Kwamba inapokuja swala la amani yangu naangalia mimi kama Rajabu. Kuna mtu mzima pia ashawahi kuniambia kwamba kuna wakati mwingine uko kwenye mahusiano, usitake kujua nje wanasema nini, usitake kujua nje wanakuonaje, ila mwisho wa siku jiulize hivi, nikirudi nyumbani, nikifunga mlango ndani nakuwa na nani? Yaani ile furaha yako iwe ndio inamata. Na ndio maana Harmonize akasema ukiachia mimi kuwa Konde, teacher, mjeshi, sijui kimeenda kimerudi. Sasa nikiwa kama Rajabu, ile furaha yangu ndo na maana ndo nayoitaka, na ndo maana anakuwa anamplease sana yule Kajala.
Na juzi tuliona mwanamuziki Harmonize aliandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani Harmonize ameshindwa kabisa kufunga, yani hayupo kwenye mfungo kama Waislamu wengine. Sababu kubwa anasema kwamba anamlilia ama anazidi kumpenda mwanamama Kajala. Sababu za Harmonize kutokufunga kwa sababu ya upendo kwa Kajala, unaona ni sahihi?
Na mimi sioni kama sahihi bwana. Sasa kufunga vile, unajua kufunga tunamuomba Mungu atupunguzie zile dhambi zetu na atuongezee thawabu. Angefunga pia, mimi ni Mkristo, nafunga kwa lazima, lakini pia kuna kufunga ile mwewe mwenyewe kuna mambo yako yamekutinga. Unasema sasa Mungu mimi nafunga kwa ajili ya 1 2 3. Sasa kama labda kwenye maombi yake pia angefunga kaleka na ili Mungu mimi namtaka mke wangu arudi, Kajala arudi, namtaka Frida wangu arudi. Sasa kutuambia kwamba eti sifungi kwa sababu namlilia mimi, kweli sioni kama ni sawa.
Hajafunga Harmonize.
Ndio nasema sio sawa. Angefunga kwa sababu unajua unavyofunga si ni kwa ajili ya maombi, na kwenye maombi hilo pia ningekuwa ombi kwamba Mungu naomba huyu mtu arudi. Kwa hiyo sasa yeye asituambie kwamba eti sijafunga kwa sababu hiyo. Ungefunga na ile likawa ni ombi moja wapo.
Ameshindwa kabisa kufunga kwa sababu bado anampenda sana Kajala.
Asiseme hiyo ni sababu ya yeye kushindwa kufunga. Wewe unashindaje kufunga kwa ajili ya mtu? Yaani ingekuwa sasa ndo unafunga sasa unamuomba Mungu, kama kweli ingekuwa ndo anampenda ile ile ile, angefunga sasa ndo anamuomba Mungu ili Mungu bwana mimi nimefunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na kuniondolea madhambi yangu, lakini nirudishie hiki, kwa sababu sisi tunaomba madhambi yaondoke tupate na thawabu, lakini pia tunaomba Mungu mimi hata sina kazi, Mungu mimi hata mpenzi wangu ananisumbua, mume wangu nyumbani hatulii, mke wangu ndio hivyo kaondoka hajarudi, nirudishie. Sasa kwa nini yeye asifunge kwa sababu eti ya hiyo ya Kajala? Yeye aseme hata kama sababu zake zingine, lakini hiyo sio sababu kubwa, kwa sababu hata bila mwezi wa Ramadhani anaweza akaamua mimi bwana, kwa sababu ya mke wangu, mwanamke wangu nataka arudi, kwa sababu ya familia yangu, kama ambavyo mwenyewe anasema anataka arudi familia yake arudi. Lakini kitu kingine anachokosea yule bwana, anaandika yani kama vile sasa mimi kuna siku alipost nikaona kama anafanya vitu ambavyo mimi sielewi. Anasema kwamba na imagine kama akirudi sijui awe meneja wangu, Rayvanny awe mtoto wangu, jamani Harmonize unatuvuruga, hatuelewi. Kwa hiyo kufuna kama mimi nakwambia kweli mtangazaji, mimi uniambia yani Vero, hata mimi wewe nikikuoa na watoto wangu sasa ukawa wanaishi vizuri sana, si nitapata mpaka hela. Mimi najua huyu hapa nipendi, kuna kitu anakitaka. Sio anaelewa vizuri. Kwa sababu nyingine anavuruga, yani labda kwa sababu pia stress. Mimi naomba simu hapo, kwanza simu hapo konywe. Simu hapo konywe. Watu ambao wako karibu naye wachukue simu hapo konywe. Kwa sababu gani? Anachanganya mambo. Wewe tuambie mimi sijafunga kwa ajili ya mke wangu. Tunasema labda ni mapenzi. Mara tuambie akirudi anakuwa meneja wangu wa muziki, afu nawaza Rayvanny awe mtoto wangu. Kweli Harmonize hivi hata kama mtu nikurudi atarudi. Hawezi kurudi. Yaani tunaona sasa hapa hii ni ya mchongo. Hii samani ni ya mchongo, anaomba msamaha ili arudi. Vitu vyake vifanyeje? Viende. Kuna wakati mwingine baraka za wanaume zipo kwenye mikono ya wanawake wao. La huwezi kujua lakini mkuta kipi. Labda amekuwa na Kajala, milango ilifunguka, mambo yakawa yanaenda vizuri. Mwisho wa siku Kajala haipo, mambo hayaendi. Ndio maana anaweka mpaka hadharani. Akirudi tu umeneja huu hapa. Sasa Kajala anarudi kama mpenzi ama kaenda.
Kwa hiyo hapo kama kuna mchongo hivi ambao upo chini chini.
Kuna mchongo, sababu hata sisi watu wa nje unajua mimi muda mwingine namuelewa Kajala kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Sasa kama mtu anakuambia, mtangazaji, mtu anakuambia akirudi tu tena na Rayvanny anamweka, akirudi tu yeye anakuwa meneja wangu, huwezi jua labda atakuwa meneja wangu, alafu Rayvanny atakuwa mtu, imagine amesha atakuwaje. Kwa hiyo muda mwingine labda anamrudisha kwa sababu mambo yake yaende. Ndio maana huyo mwanamke itakuwa inaweza ikamuia ugumu kumkubalia kwa sababu hatujui kapanga lipi. Sasa kama wewe tu unaweka hadharani kwamba akirudi tu nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na vile ambavyo wewe unavitaja Pap tunaona huu mchongo, na ndio maana Rayvanny naamini kuna ile kama drama ilitokea Wolper na yule Suti Bega wamefanya, Wolper anasema tumevalisha tu pete leo, kesho mtu anaanza kuniambia fanya biashara ya mafuta. Jamani, kuna mapenzi hapo. Kama unakuja kama yani kama Harmonize anamtaka Kajala kama business partner, aseme kwamba bwana Kajala arudi, lakini kwa lengo la kufanya biashara. Wewe uwe meneja wangu, ni manage. Ukisha kwa meneja wangu, maana wewe Rayvanny tena ndo anakuwa mtoto wangu, sijui wa kambo, mtoto mkwe, sijui inakuwa hivyo. Lakini usitumie sasa kigezo cha mapenzi kwamba ndo namrudisha kwa mapenzi, kumbe wewe una lako jambo. Na ndio maana kuna muda Kajala aliposti akaandika hivi kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili anasema muda mwingine sijui ni kitu gani kinaonekana usio yani sijui ni unafiki ama nini, inaweza kuonekana kama upendo, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo Kajala mwenyewe kana labda inawezekana sio mchongo, hii samani ni ya mchongo. Kwa hiyo tunachanganywa hapo na Harmonize aseme anamtaka kama business partner ama kama mpenzi.
Mchongo. Lakini pia niliona meneja wake ambaye ni Jembe ni Jembe alicomment pale kwamba Harmonize lazima unyang'anywe simu.
Na mimi ndo nimesema watu wake karibu achukue ile simu, yule kachanganyikiwa bangi sijui, anajua mwenyewe, sijui pombe atajua mwenyewe, atajua yeye mwenyewe anachotumia, lakini ile simu anavurugwa kwa sababu kwa siku kwanza tu zile posti zake ukiziona wewe mwenyewe unavurugikiwa. Sasa kama unavurugikiwa huyo anayeandika na huyo anayeambiwa, kwanza yeye msamaha, umegombana na mpenzi wako, kaa naye chini, ongeeni mkiwa wawili ndani, yani mtafute kwa namna ile ya kuwa kwa chini kwa chini, mtafute, zungumza naye, myajenge, mnarudi hadharani. Na niamini mimi, inawezekana muone hivi Harmonize anafanya drama za kuomba msamaha hadharani, pengine hata Kajala mwenyewe hajaongea naye, hajamtafuta hata kumtafuta. Nakwambia hivyo, inawezekana. Sasa kama ni hivyo, maana sasa ni mchongo, yani wewe huwezi tu kukaa tu. Mimi kuna siku moja nakupa tu mfano mzuri, nilikuwa siko sawa na mpenzi wangu. Sasa hatuko sawa, ikawa ni siku ya birthday yangu. Hakupiga simu kuniwishi, hakutuma message kuniwishi, wala ni ile swala labda tu hatuko sawa, labda tuombe msamaha. Akaenda akaposti Instagram maneno mazuri, mtu akiona hivi asema Mungu wangu, natamani mimi ndio ningekuwa unajua nilichokifanya? Nilimpigia simu nikamwambia, oya jamaa, nenda kafute ile posti, kwa sababu ule ni unafiki. Sasa inawezekana pia Harmonize anachokifanya kwamba huku ndani kwa chini kwa chini, kwa sababu kuna maisha mengine nje ya mitandao, na yeye mwenyewe kama ambavyo anasema wote tu kwenye mitandao, mtu unaonekana unafanya, lakini furaha yako ina mata zaidi. Kwa hiyo kama kweli anamaanisha yeye amfuate Kajala kama akiwa kama Rajabu, sio kama Harmonize, kwa sababu mwisho wa siku kuja kwenye mtandao ni nini? Ni kutaka attention. Umeona mpaka sasa tutamuongea kwa sababu ametaka attention, na attention tumempa, kama hivi tumeongea tumempa attention. Lakini sasa mwisho wa siku angalie kama furaha, kama kweli anamaanisha kuomba huo msamaha, angalie furaha yake.
Uliona juzi bwana Harmonize alibeba ua bwana. Bila shaka uliona lile ua, ua kali.
Jamani, akaenda kufanya na photoshoot. Nyie Harmonize atuvuruga hata kimsamaha. Jamani, mimi naenda kuomba msamaha. Hivi nikachukue maua mpaka na photoshoot nifanye. Msamaha gani?
Maua mekundu.
Maua mekundu, red roses, fresh red roses. Uenda kuomba msamaha gani mpaka na photoshoot unafanya? Serious. Yeye Harmonize anataka kiki bwana, anataka drama, hamna kitu pale. Sioni kama anaomba msamaha wa dhati.
Na sasa hivi anasema ua limenyauka.
Ulitaka kunyauka na hili joto la daa. Serious, kwa sababu wewe kwa hiyo unamwomba mtu msamaha. Hivi ukachukua huo ukapiga fanya nalo photoshoot. Nimepita kwenye posti zake. Yaani kitu anachoniambia nimepita kwenye posti zake. Kapiga na maua na kwambia kaka nao kashika hivi. Kweli jamani. Misamaha kwa inaombwa hivyo jamani. Si uko Instagram kungejea misamaha. Msamaha haombwi hivyo bwana. Harmonize anataka kiki. Na tunampa attention, ni drama, tutampa. Lakini mwisho wa siku angalie moyo wake unasema nini. Yes.
Kwa kumalizia malizia, labda una neno lipi kwa Harmonize lakini pia kwa mwanadada Kajala, Mama Paula huyu?
Kwanza mimi Kajala kanifurahisha. Yule ni mwanamke na nusu. Yaani vile alivyokaa kimya. Kajala atoe kiki, hakutaka drama. Yaani yeye kwake kimya tu ni jibu. Ametufurahisha. Yaani mimi amenifurahisha binafsi kwa nafsi yangu. Na Harmonize mimi namwambia tu kama anamtaka Kajala kibiashara, amtafute kwa biashara. Sikuna mameneja wao wazungumze, afanye kazi. Mwisho wa siku tutataka mchongo, hela itaingia kwa Kajala na kwa Harmonize. Kama ni kimapenzi, misamaha ya mapenzi yaombwi vile hadharani jamani. Atafute namna mzuri, kuna watu wazima kuongea na Kajala, kama kuna vitu ambavyo ni vikubwa kiasi hicho afanye nao, aongee nao. Ila kama ni drama, aendelee na hizi drama, tutampa support. Si kama hivyo anti Ababa tutafuta tuongelee issue yake. Maana yake tunampa tayari kiki. Yes, it's okay. Kama ni drama aje. Drama au waandishi wapo watampa drama kama ni kiki. Ila kama niko serious na moyo wake na nataka Kajala arudi, msamaha haombwi vile. Yaani msamaha haombwi mtu anachukua maua photoshoot pap una post jamani, kweli. Hiyo sio sawa.
Kuna watu ambao wanatamani kukusikia ama kukufahamu zaidi, majina yako, lakini pia kwenye mitandao ya Instagram, Facebook, TikTok unatumia majina gani?
TikTok. Mimi naitwa Veronica Kipingu na Instagram natumia Veronica_Kipingu, Facebook ni Veronica Frank Kipingu. Huko sehemu zingine kote sipo. Siko TikTok, Twitter nipo Veronica Kipingu. Kwengine kote sipo, TikTok, sijui Snapchat ya no, situmii.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV Tanzania.